Yes, bwana, moja kwa moja mambo yamezidi kuwa mazito, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema mji una mambo kweli kweli. Bwana, story kubwa ambayo inazungumziwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii hivi sasa, lakini pia vile vile inadaiwa kwamba ni taarifa na wambea wamekwisha peana signal tayari, na inaelezwa kwamba mwamba nguli jabari wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul Diamond Platnumz tayari kesha kichafua huko. Lakini naweza nikasema tu kwamba nikukumbushe kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kufunguka na kusema kwamba huu ni mwaka wa yeye kuweza kuongeza familia nyingine, na hivyo watu wakasema moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine kulikuwa kuna taarifa zinazodai kwamba Zuchu ni mjamzito. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi na ni mengi kweli kweli, kwa hivyo tunasubiri ili tuweze kujua ni nini ambacho yeye Simba alimaanisha. Lakini kubwa kuliko hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba taarifa kutoka kwa moja wa Mbeya sugu kabisa, lakini pia vile vile akiwa anafanya kazi katika kipindi cha ICU, anafunguka na kusema kwamba anakwambia Main Jackie, moja ya warembo ambao waliwahi kufanya poa zaidi, anakwambia ameweza kujifungua salama na amepata mtoto ambaye ameweza kuzaa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul. Kutokana na taarifa yake yeye anasema kwamba Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz walikuwa wodini ambako alikuwa amelazwa mrembo huyo, na hivyo kuweza kujifungua salama, na hivyo anakwambia Main Jack mrembo huyo kama ambavyo unamwona pichani hapo ndiye aliyeweza kuzaa na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Sasa baada ya kuweza kuzungumza jambo hili na akaweza kuwa amezungumza kwa namna moja kwamba Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond walikuwa wodini ya moja kwa moja Esma amekwenda kucomment pale na kuzungumza. Sasa hapa kuweza kulinda jina la mbea huyo ni vyema tukaweza kumweka kwenye bracket tu ili mambo yasiwe mengi zaidi. Anakwambia alimtaja jina na kumwambia jiheshimu na unikome tena, unikome kabisa, sipendi, nishavuka hiyo level, kama huna cha kuandika unikome, kunitungia story za kijinga jinga, nipo wodini saa ngapi na nimekwenda muda gani? Mbona mimi mambo ya kijinga tayari nimekwisha vuka hiyo stage. Jamani, haya mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na kiukweli ukienda kufuatilia baadhi ya post ambazo amekuwa akiziposti huyo Main Jack ambaye inadaiwa kwamba amezaa na nguli wa muziki wa Bongo Flava, utaona mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyaposti, amekuwa akiambatanisha na nyimbo za nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul. Sasa watu wengi wanasema kwamba hili jambo ni kiki ambayo inajaribu kuweza kutengenezwa kwa namna moja ama nyingine, lakini ukweli wa mambo utakuja kujulikana tu. Wanakuambia siku zote mambo au siri huwa haiwi siri siku zote, kwa sababu mambo yatajulikana tu. Kama unakumbuka vizuri kipindi ambapo watu wengi sana walikuwa wakizungumzia ishu ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul kuweza kuzaa na Hamisa Mobetto, licha kwamba watu wengi walibeza na mwisho wa siku hata Diamond Platnumz mwenyewe kuweza kutunga mpaka nyimbo kwa ajili ya kukana kitu kile na kudai kwamba kuna mtoto kazaliwa na anasikia anaitwa Abdul, akasema kweli kuna mambo mtaani. Lakini mwisho wa siku mambo yalikuja kujulikana na ukweli ulijulikana, na baada ya ukweli kujulikana, wakwambia siku zote ukweli ukijulikana basi uongo hujitenga, na uongo ukifumbiwa macho basi hugeuka kuwa ukweli. Kwa hivyo kama si kweli, nguli wa muziki wa Bongo Flava atatoka hadharani na kuweza kukanusha haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu hii pia inaweza ikamharibia mahusiano yake ya hivi sasa. Kwa hivyo story kubwa ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kuzaa na Main Jack, na hivyo tunasubiri kuweza kuona ni nini ambacho kitakuwa kikiendelea tena baada ya haya yote. Tunaendelea kukusogezea taarifa zote. Sasa vuguvugu lote la Tanasha Donna naweza nikasema limekwisha zima, issue ya Zuchu imekwisha zima, au watu pia wamefika mbali na kusema au wanatengeneza pranki ili kuweza kulizima lile jambo ambalo lilikuwa likiendelea la Tanasha na Diamond Platnumz. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV.